Hapa inabidi tujipange tena.
Mjipange tena.
Yaani sielewi jamani. Naumia.
Hili siko mbele yenu mnavyosemaga.
Ni kweli.
Hili siko mbele yenu.
Ni kweli. Lakini ndio hivyo tena.
Tatizo nini?
Shida ni wachezaji, yani pale katika finishing, yani tulikuwa tuna sijui shida ni nini mimi jamani, wachezaji sijui jamani, mimi huyu jamani huyu.
Usilie dada, usilie.
Mchezaji gani ungetamani? Mr. Luis, mchezaji gani ungetamani acheze? Kilio iko baada ya Simba kupoteza mchezo. Yaani mashabiki wa Simba kupoteza ubingwa.
Sasa
Unasemaje?
Saido hawezi kutupa ubingwa na asingeweza kutupeleka, hawezi kutupeleka nusu finali.
Saido
Seka mzee. Yaani kwa mantiki, kwa sababu kwa leo hii tumejihakikishia kwamba ubingwa hatuwezi kupata na wala nusu finali hatuwezi kwenda kwa sababu Saido hana uwezo wa kutupeleka nusu finali.
Wote mmembebesha Saido.
Saido amefeli, nafasi nyingi ziko za wazi, tumefeli, wachezaji wamepanic, ndio hivyo.
Mnasema mnamweza huyo.
Ndio tunamuweza, mechi haijaisha lakini tutaenda kumpigia kwake, lakini kwa Saido kama ataanza hawezi kutuvusha.
Mnaenda kupindua meza?
Ndio, ndio inawezekana.
Cairo. Simba hii hapa.
Ndio.
Simba ya Jobe.
Ndio.
Ya Freddy.
Ndio.
Hii.
Ndio.
Hiyo kaka.
Kwa Mkapa toki mtu.
Ndio, hiyo hiyo. Goli lenyewe liko la mdondo tolo tufunge.
Hiyo hiyo kaka.
Kumbe la mdondo leo.
Goli la mdondo, goli la mdondo. Niambia wana mipango gani walipokuja na mipango gani? Wameshambulia mara ngapi?
Wamekuja na mapipa.
Acha bwana, mapipa kitu gani?
No, licha mapipa.
Hata wangekuja na viatu, sijui wamekuja na nini, lakini tutakuwapigia kwao.
Bado mnataka nusu finali.
Ndio.
Mnatamani kucheza na nani?
Ndio, tutampiga 2-1 kwao.
Goli moja chifu.
Tutampiga 2-1 kwao.
Unampiga 2-1?
Ndio, sisi tunaenda, yeye anabaki. Sisi tunakuwa na goli 2, yeye ana moja. Sisi na goli 2 za ugenini.
Kwa hiyo yeye anabaki.
Ndio hivyo.
Lakini leo umeshindwa kumaliza mechi nyumbani.
Bwana, mpira ni dakika 90. Alafu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo leo wametuwini mapema, kwa hiyo tunasubiri tuende kuwafanyia kwao. Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo Saido
Saido hawezi kutupa ubingwa wala kutuvusha.
Usimrudie Saido.
Kocha asirudie kumchezesha Saido.
Hajacheza penyewe.
Aanze na watu wengine.
Ila Chama anaweza.
Chama anaweza.
No, hapana, no, no.
Sasa unauliza. Hiyo ndio GOAT Tanzania hiyo, Afrika.
No, hapana. Usiongee unafiki.
Na leo umemwonaje Chama?
Yuko fresh fresh kabisa. Fresh.
Amekukosha alivyocheza.
Ndio kacheza vizuri, ila tu ni kwamba mipango, ni kwamba mwalimu alikuja na falsafa kwamba tucheze kuanzia nje, wale wakamekaba nje, katikati mwalimu ameshindwa kumwanzisha striker, akamwanzisha namba 10 ambaye alikuwa anakimbia Saido katikati kwenye eneo la kiungo la striker. Na ndio maana tulipokuja kufeli hapo. Ukiangalia Kibu kafanya kazi kubwa, striker hakuna mtu.
Kwa mwalimu alikosea namna ya kupanga kikosi.
Ndio kafeli kidogo mwalimu.
Tumeumia. Yaani takribani watu 60,000 uwanjani, kila mmoja katoka na huzuni. Hakuna shabiki wa Simba ambao leo katoka na furaha na shangwe. Umeona tumehuzunika, tumepata tabu sana. Yaani saizi saa 6, just imagine usafiri wenyewe unatafuta kwa tabu. Lakini tunaenda nyumbani tuna huzuni, tumetoka nyumbani na furaha. Mfano kama mimi kila ninapopita unaambiwa bwana Kiwale leo tunashinda ngapi? Najisifu 4 plus. Umeona wish kiko wapi? 4 plus ziko wapi? Leo hii tunaenda kufungua moja tu na Mwarabu dakika za mapema kabisa amepaki basi. Nikwambie kitu, viongozi wetu si hawana roho mbaya. Yaani mpira unatakiwa roho mbaya, roho mbaya kali sana, lakini viongozi wetu wa Simba roho mbaya hawana. Wanashindwa kutuonea si huruma. Wewe kwa nini kiongozi unashindwa kuweka roho mbaya? Mpira unachezwa sehemu tatu, uwanjani, kwenye benchi la ufundi na mtaani mpira pia unachezeka. Simba ina wazee kibao. Kwa nini wazee wanashindwa kutumia mbinu za kucheza huu mpira? Umeona Simba ina kila kitu. Simba imeanza zamani, Simba tangu mwaka 1936. Leo hii tunashindwa kwenda nusu finali. Simba kubwa, Simba ni kubwa, nusu finali tunaishindwa. Sisi tushashindwa, tunaenda wapi sasa hapa sasa?
Kwani mmeshindwa kuna nusu?
Wewe Mwarabu ukamtoe kwako, Mwarabu ana kichaa hicho, Mwarabu mtoe kwako. Yeye hapa tukaja na mapipa na kila kitu. Wewe kwao yuko huru sasa, hajabeba mzigo wowote. Wewe pia utatoboa kwa Mwarabu? Huwezi kutoboa. Mwarabu anakaza.
Kuna Jobe pale.
Jobe leo hajaanza. Yaani sisi sikiliza, umeona mpira leo tulivyocheza? Tumeprocess lakini tumekosa striker tu. Simba haina striker. Tusilelee vitu. Simba haina striker. Umeona? Kama tungekuwa na striker leo tusingeanza na double 10. Sababu leo tumecheza na namba 10 wawili. Tumemkosa striker pale mbele. Why? Tusimweke striker? Kama Jobe tumemsajili, kwa nini tusimwamini? Mweke Jobe pale acheze mpira. Umeona mpira aliocheza Kibu leo? Kibu kacheza mpira kama Messi. Kibu kafanya kila kitu uwanjani, lakini watu wamemwangusha. Umeona kashindwa nani ampe nani afunge. Saido leo kila mpira anaanguka anguka. Yaani inauma, unajua inauma. Saido leo dakika zake ilikuwa 30 tu, kocha muone basi. Mweke nje. Mtu kashachoka. Kwa nini sile mpaka mashabiki tumie? Mpaka mashabiki tupige kelele mtoe, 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 mtoe. Kwa nini? Mtoe, mweke nje, siku hayuko vizuri. Saido ni mchezaji anajituma sana, lakini kazi na umri. Saido mweke dakika zake chache tu acheze uwanjani, shughuli ishe. Lakini leo hii Saido unamweka dakika 90. Dakika ngapi? Wewe unaenda kumtoa Sadio Kanouté, baadaye Sadio Kanouté msogeze mbele acheze namba 10 asaidie basi pale. Maana tunacheza namba 10 wawili.
Mtoe Saido kashachoka, mwache Kanuti apige pige, Kanuti akipiga magoli yanapatikana. Umeona? Basi unafanya sababu unamwacha Saido, unafanya sababu yani nothing, yani vitu vinaumiza. Yani si mashabiki mpaka hatuna cha kuongea. Mimi binafsi yani mpaka machozi yalikuwa yanatoka uwanjani.
Usilie.
Machozi yalikuwa yanatoka uwanjani.
Umependa mwenyewe.
Sasa ndio hicho sasa ninachokipenda, kwa nini kiniumize?
Ungependa Kagera hata usingeumia.
Ningependa Kagera sasa ingekuwa hata haipo nani kwenye hesabu, maskini ya Mungu. Lakini leo sisi tunataka kwenda nusu, tunataka tujiproud mtaani, tunataka tuishi vizuri. Mimi nakaa nyumbani kwangu naangalia sometime naangalia mpira marudi nasema ile mechi tulishinda. Wewe fikiri tena kuangalia mechi ya National Ahli, tutakuwa na nguvu ya kuangalia mechi ambayo tunaenda kucheza ugenini? Nguvu hatuna, nguvu imeishia hapa. Umeona, tunamsubiri kesho mtani at least na labda anaweza akatuinua mtani. Umeona, siwezi nikamwombea mtani kesho asishinde. Leo sisi tumefungwa. Tanzania tutakuwa hamna hata timu moja, tutatia aibu kwa sababu ukiimagine Tanzania ndio imeingiza vilabu viwili, Simba na Yanga. Leo hii Simba na Yanga zote zikaishie robo, tuonekana Tanzania mpira hakuna. Mama kaweka kila kitu kwenye mpira. Mama atupe nini kwenye michezo ya mpira wa miguu? Sababu mchezo wa mpira wa miguu unatutangaza, sisi tunashindwa kujitangaza. Viongozi waweke roho mbaya kwenye mpira, sisi tunasikia uchungu, mashabiki tunatumia gharama zetu. Mimi nimekuja saa 5 asubuhi hapa. Saa 5 asubuhi niko hapa uwanjani. Umeona?
Unafanya nini?
Nimekuja tu basi na enjoy. Simba leo anacheza. Yaani leo kwangu ilikuwa ni sikukuu. Simba anacheza. Kila unapopita, leo tunashinda, tunashinda. Hakuna shabiki wa Simba aliyokuja leo akasema leo hatushindi. Iko wapi? Mbona tunashindwa kutendea hii haki? Mpira huu bwana, mpira ni dakika 90. Tuzifanye zile dakika 90 ziwe na faida. Unajua dakika 90 zikishapita ndio imepita hiyo. Huwezi kusema kuna dakika za nyongeza utashinda. Never. Mwarabu huku kakufunga kwake utatokea wapi? Kwake anaweza mtoe draw tu, imeisha.
Shukrani. Nimepoteza mbele ya wababe wa Afrika National Ahli, unawazungumziaje?
Yaani hata kuwazungumzia nashindwa sababu kama makubwa tumeshafanya, tumeshakutana mara kwa mara, lakini majambo yote yalivyotokea hivi, yani jinsi hata kujieleza nashindwa. Maana inafika stage bora nikubali tu matokeo. Kila dakika 90 kuna kusuluhu, kuna kushinda na kufungwa. Nimefungwa basi, kwa hata kujieleza nashindwa ndugu yangu kwa yote.
Mlisema mnataka nusu finali, unaiona?
Kwa hapa sidhani labda huku mbele ya safari Mungu atatusaidia juu ya hilo, lakini kwa hapa tumekatwa na tamaa juu ya hilo.
Mlisema mnamweza huyo.
Kumweza tunamweza, rekodi miaka karibuni mitatu hiyo tuko sawa, lakini kwa leo yeye rekodi imewekwa kwenye niaba ya kuvunja. Kwa leo kaamua kuvunja, basi ndio mpira ulivyo. Inawezekana tutapambania huko tunakwenda, tutafanya vizuri zaidi, Mungu atasaidia juu ya hilo.
Kwani leo shida ilikuwa wapi hasa?
Nani mistake, mapungufu yetu tu mistake, ukifanya mistake watu wanapata goli. Lakini sisi tumefanya mistake zetu wamepata goli, sisi wao wamefanya mistake tumeshindwa kulifanyia kazi ambalo waleza na mwalimu. Kwa hiyo mpira ndio ulivyo.
Kuna watu wanamlaumu Benchika.
Hauwezi kumlaumu Benchika. Sana Benchika ataingia uwanjani kwenda kumwambia mtu bwana mpira piga hivi, kama unakosa wewe kama wewe. Hakuna kitu kama hicho. Mimi simlaumu mwalimu.
Wanasema mlikuwa busy na mechi ya Yanga mkaisahau mechi yenu.
Ni maneno tu mtani, lakini siku zote lazima yani maneno ya mkosaji yakose watu wengine wanafiki kawaida.
Unatamani na lililotokea leo na kesho litokee lini?
Kiukweli mimi naombea watu wazangu wapige hatua.
Naomba Yanga ishinde.
Naombea tu sababu hakuna ujanja.
Yanga ashinde.
Washinde tu ili mradi Tanzania timu moja iende. Ila kama kimoyo mmoja, wala sina unafiki
Kweli? Kweli lakini.
Kimoyo mmoja.
Okay, shukrani.